Ya Roho Mtakatifu ilionekana kinagaubaga ndani ya maisha yao. Baba, tushona kama haufanyake ubaguzi. Yaani inyi ulifanya mbele kwa Mkristo wa kwanza, njinyi uko nafanya hata leo. Na sisi utufungue akili ya roho kusudi maandiko ipate uzima ndani ya maisha yetu. Baba, tunakusihi kamata mimbara yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sio rahisi, mimi najua, kwa sababu haiko neno ya furaha. Unajua neno nzuri kila mtu anajikamatiaka hayo. Mea mubaya kila mtu anasikive.
Nakwepa.
Na mwenye naye anakoka na ikwepa. Ndio vile makili yetu tuichunge kwenye maandiko. Tuangalie kama kuna kitu yenye inaweza kutusaidia. Apocalypse chapitre 2.
Ufunuo sura ya pili.
Mungu hawezi sema kwa bure. Iko na benye naye. Me kila mtu anakoka na isikive.
Naikwepa.
Apocalypse chapitre 2.
Ufunuo sura ya pili.
Na kila mtu anapenda kamate ya mzuri. Me hii iko inatimia nayo leo. Nini? Les profondeurs de Satan.
Vilindi vya shetani.
Tunakamata Apocalypse chapitre 2 verset 24.
Ufunuo sura ya pili shairi ya 24.
À vous, à tous les autres de Thyatire
Kwenu nyinyi, kwa wengine wote wa Thyatira,
qui ne reçoivent pas cette doctrine,
wale ambao hawapokei fundisho,
la doctrine de Jézabel,
mafundisho haya ya Yezebeli,
ils n'ont pas reçu cela et qui n'ont pas connu les profondeurs de Satan.
hawakuipokea na wao hawakujua vilindi vya shetani.
Bote walipokea doctrine ya Jézabel, abo wana connaître les profondeurs de Satan.
Fundisho ya Yezebeli, wanajua vilindi vya shetani,
Benye habakurecevoir ile doctrine, vile vile ils n'ont pas connu les profondeurs de Satan,
hawakupokea, hawakujua vile vilindi vya shetani kama vile wanavyowaita,
comme il les appelle. Comme il les appelle.
kama vile wanavyoviita.
Wanaita ile kitu. Nitakamata muda hii kisha hapa tunarudi kwa nyumba zetu. Najua kama Mungu ashasikia kilio ya kila nafsi. Kwa juu maombi iko kazi ya âme.
Ni kazi ya nafsi,
Wakati unaomba kwa kichwa, nafsi yako haitravaille, hauombe.
haitumiki.
Me wakati nafsi yako inatravaille, hata kinywa haiseme, wala uko na parfum, ile ko prière.
Wakati nafsi yako inatumika, ile ni maombi.
Unaona kahaba mwenye alifikaka kuona Jésus munyumba ya Simeon, ya Simoni le lépreux.
Ona Yesu. Simoni Mkoma, Simoni Mkoma
Simon le lépreux. Kahaba hakufungulaka kinywa. Me alikuwa ndani ya travail.
alikuwa ndani ya kazi, ndani ya maombi kwenye Yesu.
Aliingia kwenye Jésus iko, akaangua kwa miguu yake, machozi kanja toka. Nikikwambia patosha machozi, utaniambia frère, unaniambia nini? Il faut kukue travail njo machozi itoke.
Ilifaa kukue kazi
Haitatoka tu hivi. Yesu alikuwa pale iko na kumiguu ya Jésus, machozi inaanza kumtoka.
miguu ya Yesu,
Kumbe Mungu yeye alikuwa mconnexion.
ilikuwa mahusiano,
Akasikia ile lugha. Nywele yake ndio ilipanguza miguu ya Jésus.
miguu ya Yesu.
Batu wengine walikommente, frère, maombi yangu haidepende biko naniwazia.
Waleta maneno haitokane,
Haifatane na venye huko naniwazia. Unaniwazia mimi nakuona. Kama ni mubaya ni zambi yako. Mimi niko naongea na Mungu wangu. Nitapiga magoti siangalie niko napiga magoti. Ni nyoroke sana nyoroka. Ni wewe na vile vinakuona. Mawazo ya benye walikuwa pale haiku influencer maombi ya kahaba.
haikushawishi.
Cha alikuwa anatosha machozi na kusikia haya ya benye walikuwa pale. Yeye alikuwa anaona tu Jésus.
Unaona tu Yesu.
Aizuru hivi aliwaza binabaona. Kisha sali simama, Jésus akamwambia zambi zako zote.
Yesu,
Ah, quelle communion!
ushirika gani huu?
Ule Mungu eski iko leo? Nijibu Baba, ajibu kwa kila mtu. Asema vyote vyote. Munako litosha kile parfum.
Ile marashi
Munajua kwe kwa juu tuna kazi yake. Ilikuwa.
Na donc nguo yake iko tu kahaba, vyote na machozi yake iko tu kahaba.
Na marashi.
Mungu anaonaka nafsi yako. Sasa una uko mbele ya Mungu, sema Seigneur, hii kitu vraiment mimi na regretter, sikitaki.
Bwana, nasikitika,
Yeye anakapte ile. Na ile njo prière.
anaishika ile njoo maombi.
Mungu alishaona vilindi tuko nayo. Sasa hapa tunazungumzia tu kidogo hii wakati, kisha tunaenda kwa manyumba yetu. Naomba Mungu mwenye alisema wote watafundishwa na Baba afanye ile kazi sasa. Les profondeurs de Satan existent.
Vilindi vya shetani viko
Kuna mwingine peut-être mimi nasema na français, muraka angalia tena.
basi.
Anayo na Kiswahili, anapenda tu kusema na français. Bo, niko nataka niingie ndani ya maana yake kusudi nipakule mzuri. Vilindi vile niko hapa haunione ndani na mimi sikuone ndani. Mimi naona tu nje. Me ndani kuko na mie siko mwenye uko naona pale. Niko kushinda ile nyuko naona. Ndani yangu iko kubwa kushinda vile uko unaniona. Vile nawaambiaka vile tuko hapa ni kama vile unaweza kamata ka chaussette kwa unatia kukiato yako. Unakamata mtu mzima unamsoka. Kisha unakuwa unawaza kama yeye ni ile chaussette. Tunasongwa. Hii mwili inatusonga. Ninatufanya badogo. Mais tuko bakabambi. Rendez-vous de l'autre côté.
Utaonana
Utaonaka Jules. Na utasema c'est pourquoi alikuwa kanafanya vitu fulani fulani mimi sielewi.
kwa sababu
Kumbe njoo hivi. Kule njoo kuko maana ya kweli. Alors shetani naye iko na bilindi, profondeur zake ziko.
vilindi vyake.
Na ile utanisamee kwa jiko kweli. Ingawa nje tunafurahiana na tuko sawa pole sie bote. Hapa katikati yetu kwa juu maandiko haikuandikwa bure. Kuko benye biko nikala hapa, iko ba frère na iko ba sœur.
Wandugu na wadada
Bana baishaka connaître les profondeurs de Satan.
washakajua vilindi vya shetani,
Banajua ile. Vile vile hapa kwetu tuko nikala kwa juu Mungu hawezi kosa témoin.
zikosa mshuhuda wa ndugu na wadada
Kuko hapa ba frère na ba sœur benye hao bana connaître les profondeurs de Dieu.
wenye wanajua vilindi vya Mungu
Ni vitu mbili kama vile nord et sud.
kama vile mashariki na magharibi.
Tunaishi pamoja mais hatutakutanaka. Kwa juu huyu iko na profondeur ingine, huyu iko na ingine profondeur.
Kuna vingine vilindi, kuna ingine vilindi,
Kuko bibi kuna profondeur de Satan.
vilindi vya shetani.
Ils connaissent, ils ont connu cela.
Wanajua, walijua
Kusudi mwelewe lugha yangu, kamata ile connaître yenye Bible inasema ndani ya Genèse.
ile kujua hii Biblia inasema katika Mwanzo,
Adam connut Ève,
Adamu akamjua Hawa mke wake.
sa femme. Mutanisamehe. Tunaunganishaka hapa, tunaombeaka watu. Mais ça banaenda kujiconnaître hatukwake pale.
Ndajuana
Iko mystère.
ni siri,
C'est un mystère.
ni siri kabisa.
Na hakuna mwate tika akwe na ba témoin.
Hakuna mashuhuda.
Mais témoin inakuwa nini? Eve akachukua mimba,
Eva
akachukua mimba akazaa. Alizaa nini? Kwa juu aliconnaître.
alijua
Ile njo niko naomba Mungu apate kufunulia batoto ya Mungu leo. Iko inexiste. Kuko benye banajua profondeur de Dieu, banachukua mimba ya Mungu na wanazaa.
iko vilindi vya Mungu,
C'est la nouvelle naissance.
ndio kuzaliwa upya.
Na bila ile naissance hauna nafasi mbinguni.
Bila ile kuzaliwa,
Il faut connaître les profondeurs de Dieu.
naomba ujue vilindi vya Mungu.
Haiko tu nitie kidole. Mais benye banajuaka ile profondeur banatiaka kidole.
Ile vilindi.
Haiko tu niimbe, mais bebe bana ile profondeur banaimbaka. Haiko tu nihubiri, mais bebe bana ile profondeur banakoka na hubiri. Alors kuitofautisha ile mbili, il faut tu Mungu atusaidie. Njo Matthieu 24.
Mathayo 24.
Kama hauko mteule utalewa tu na utakosa kukamata position, na njo kwenye unapotelea vile. Banasema Adam connut Ève sa femme.
Adamu akamjua Hawa mke wake.
Na hapa tuko nasema juu ya prostitution.
Juu ya
Donc musinipoteze ama nisiwapoteze. Tuko nasema juu ya prostitution.
ukahaba ni siri.
C'est un mystère. Adam connut Ève sa femme.
Adamu akamjua Hawa mke wake.
Ève conçut
Hawa akabeba mimba na akamzaa mtoto Kaini.
et enfanta Caïn.
Sasa tunaenda ona Caïn, tunaona baba yake.
Kaini,
Problème kwenye iko kanisa ya Bwana.
tatizo, ujumbe,
Message, la parole parlée et la semence originale.
neno lililonenwa ndilo mbegu halisi.
Iliingia Mkongo depuis 1975 Kinshasa. Ifika hapa Butembo 1979.
1979.
Maintenant, angalia, parce que wakati Adam alikonnaître Ève sa femme, Ève akachukua mimba, Eve akazaa.
Adamu alijua Hawa mke wake.
Question kabambi kuroho yangu iko muzigo kabisa.
Swali,
Sa niko naangalia uwanja ya message de l'heure, natafuta maintenant ule mwenye alizaliwa iko wapi?
ujumbe wa wakati, tafuta sasa
Kwa sababu kama tulipokea la parole parlée, la semence originale,
ile neno ililonenwa ndilo mbegu halisi.
qui est le semeur?
Mpandaji ni nani?
C'est le Fils de l'homme.
Ni mwana wa mtu.
Haiko ba pasteur, haiko ba prédicateur.
Haiko wachungaji, haiko wahubiri.
Un semeur, une semence, et que chaque semence produise selon son espèce.
Mpandaji mbegu, na kila mbegu izae kulingana na aina yake.
Kisha mi naangalia shamba leo, iko kama vile unaweza ona shamba munajaa viazi Ulaya. Kisha mtu iko nasema tangu nilipandaka pangano yangu, tangu nilipanda pangano yangu. Unaangalia shamba ni viazi, me iko na kuuzi na maneno ya ngano ngano ngano. Voilà le problème.
Ile ndio tatizo.
Tunauzi hapa kushare, mais sasa tunaangalia shamba ni viazi.
Sakafu
Ndio kwa hiyo nabii anasema kwa hii kizazi iko bachache sana ya Laodicea, kutatoka badogo sana.
Laodikia,
Me tunahubiri kwa sababu tunajua ule mdogo sana iko hapa. Ni nani? Mungu ndio anamjua. Me anapasha kuzaliwa na anaonesha aina ya mbegu yenye alipokea. Maintenant Bible kunasema hapa ya kwamba kuna benye banajua, bana connaître les profondeurs de Satan.
Biblia unajua vilindi vya shetani,
Pale njo niko narudilia les profondeurs de Satan.
vilindi vya shetani.
Kama vile Adam alijua Hawa, Hawa akachukua mimba na Hawa akazaa, bakaona Caïn anaonekana wazi.
Adamu kuna Kaini,
Vile vile leo hapa Biblia kunaongea juu ya prostitution ya Jezabel.
uzinifu wa Yezebeli,
Bandiki kunasema ule prostituée c'est mystère Babylone.
ule kahaba ni siri Babeli, ni siri, anafanya ukahaba,
Iko mystère. Anajiprostitue, kuko mama, kuko na batoto yake, ses filles.
binti zake,
Tuliongea pengine siku kuonesha kama ulifuata hii mahubiri mzuri, ule mama kahaba c'est l'église catholique.
kanisa ya Kikatolika.
Na ile ndio itachaka wanatufungie milango hii. Kwa juu hakuna makubaliano, amweke tubabembeleze. Mais tukiendelea kusimama ndani ya kweli ile neno, batasema hatuna adabu.
Isipokuwa
Na kidogo muda mtaona wanafunga hapa yote, na ile wakati tutaenda huku na kule. Mema maandiko inasema Mungu atatushughulikia na atatia sasa troisième pull.
ule mvuto wa tatu,
Hatutakosewa kitu na hakutakuwa martyr.
hakutakuwa wale wakufia imani,
Ili itakuwa na tushaenda. Mungu atafanya maajabu kufikia kwenye wenyewe watatushambulia, batazuba, batashangaa. Matendo tuko nafanya, tuko na baita babaya. Mbona biko nafanya vitu? Baningia ndani ya confusion.
uvurugu,
Tutaenda na tushabachia memorial. Bakaisha tukandira.
kumbukumbu watakuwa na tukumbuka kabisa.
Watu walikuwa hapa ntuka. Hata tulikuwa naona kama biko na tutukana, mais kuko kitu nyewe walikuwa nayo. C'est un mystère.
Ni siri.
Maintenant, ule kahabu, le Jézabel, prostituée, njo catholique.
Yezebeli kahaba,
Mais catholique haiko ye peke, iko na bafille.
kuna binti zake, binti zake ndio wa
Bafille njo ba protestant. Bale ba baptiste, ba poro, ba paka hata ba pentecôtiste leo iko mazehebu. Na maandiko inasema sasa ule mama alishakatala kutubu, iko na bafille, na kuko sasa bengine haiko bafille, me iko ba mama ba baba balishaka itika kushiriki ukahaba wake.
mabinti
Wakati sasa unashiriki ile ukahaba, aizuruko na matendo, Kwa nini ile kilindi ya kukia sikiliza hii inakosa wa mingi? Eske wote wanaweza kuwa habana masikio ya kusikia? Inaniogopesha na katala juu ya kuogopa ni wa mingi. Haipashi kuwa vile. Kunapasha kuwa mko watoto benye abakomala, sasa batakomala batafikia nabo kuelewa, kwa sababu wakati unazaa mtoto kidogo hautamwomba atembee, angali bebe, kisha unamwambia hivi ujue kushota mai, hauko mtoto.
Mtoto mchanga,
Iko tu mtoto me iko mdogo, atakomala. Me wote wenyewe biko na shiriki, biko nafanya ukahaba pamoja na yeye pale, tunaangalia esprit na ili njo sababu ya kutuma hii ministère kutia wazi hii esprit.
roho ni huduma, tia wazi roho,
Na hivi asema Bwana, batoto ya Mungu bataiona ile esprit ya prostitution, ya sehemu ya kahaba Jezabel, bataiona wazi na batairesiste, bataachana nayo kusudi bakuwe épouse.
utaona ile roho ya ukahaba Yezebeli, na watashindana nayo, wakuwe bibi harusi.
Hawezi kuwa épouse na uko na shiriki ile roho ya ukahaba.
Hawezi kuwa bibi harusi.
Ile roho ya ukahaba ilianza wapi? Tuko wapi? Ndani ya kizazi ya kwanza kwenye Mungu anasema kuna kitu yenye uko haupendi na mimi sipendi. Ilikuwa nini? Nikolaisme.
Nikolai ama mafundisho ya Nikolai
Iko kinikolai, iko roho ya kidini, inafanana sana kidini, mais iko profondeur de Satan.
ni vilindi vya shetani.
Na leo ba frère, ba sœur mingi habajue kutambua nikolaisme, kwa sababu satu mimi wakati ngali tawasomea tu kafasi moja mbili, utaona kama iko katikati ya ba frère benye banajidai kwa walipokea message na biko na hii esprit ya nikolaisme.
Wandugu, wadada, Kinikolai katikati ya wandugu, ujumbe kuna ile roho ya Kinikolai, mimi nitakuua.
Mungu anasema je vais te tuer. Ule ule muko na ubiri, ule ule muko na imbia atakuua kama hutubu, wachane na ile roho. Kwa juu Mungu anasema je hais cela, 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 l'esprit nicolaïte.
Nachukia ile, nachukia ile, nachukia ile, nachukia ile, nachukia ile, nachukia roho ya Kinikolai.
Paul alipambana na ile roho.
Paulo,
Tukamate 1 Corinthiens chapitre 3.
Korinto wa kwanza sura ya 3,
Ni kama kitu ya urahisi na mwenyewe uipatie valeur, utasema bo ile haiwezi acha kameme, Mungu anajua venye mimi namfanyaka très bien.
patie thamani
1 Corinthiens chapitre 3.
vema. Korinto wa kwanza sura ya 3, roho ya Kinikolai.
Esprit nicolaïte. Mbele Paulo alale yake alikemea ili. Tuko mu 1 Corinthiens chapitre 3.
Korinto wa kwanza sura ya 3
Tunakamata premier verset.
shairi ya kwanza.
Pour moi frère, ce n'est pas comme à des hommes spirituels que j'ai pu vous parler,
Kwa mimi ndugu, sikuweza kusema nanyi kama watu wa roho,
mais comme à des hommes charnels,
lakini kama na watu wa kimwili, kama kwa watoto wadogo katika Kristo.
comme à des enfants, des enfants en Christ. Je vous ai donné du lait,
Niliwakunywisha ninyi maziwa,
non de la nourriture solide,
wala si chakula kigumu,
car vous ne pouvez pas la supporter.
kwa sababu hamkuweza kuivumilia.
Tuko nafatana? Batoto banaleta chakula, anaona hawawezi kuibeba, banacheza cheza nayo. Hata ndani ya Hebreu iko nasema nyie mulipasha kuwa balimu, mungali na besoin tena kubarudisha tu mu vya teketeke.
Katika Waebrania ndio nahitaji
Sasa wanapanda kupanda kidogo kiroho, unakosa kama iko kicha wapi. Unapenda tu wako nakwambia usizini, usiibe, usitie tilo, usitie robe, usioneshe isiende pale injili njoo ile. Sulisha yua ile. Kama uko na vifanya ni madhaifu tu yenye unapasha onesha Mungu wako aimalize. Mimi unajua kama ni kosa. Sasa inafaa kukuonesha tena ujanja wa shetani. Mais sasa unataka kubaonesha ile ujanja, unaona haviingii. Turudie tena kuambia uko unakuwa kwa assemblée, bwana.
kwa kukusanyika miaka 10 katika ujumbe,
10 ans dans le message inafaa bakuli bakubembeleza siku ya kwa assemblée, usiku nabakia, dada haonekane juu ya nini?
kia kukusanyiko usibakie
Takuya tu, takuya tu. 10 ans.
miaka 10 ndani ya ujumbe.
Unaona iko mtoto na kwenda kwa assemblée inafaa kumpembeleza ule atakumala mwaka gani?
Kusanyiko inafaa.
Paul iko anasema hapa, anasema niliwapatia maziwa kwa sababu sasa nataka leta munofu, nataka leta kerete, inakatala.
Paulo
Mulete tena maziwa. Unataka ongea kuchanger kidogo.
Batoto. Je vous ai donné du lait, non de la nourriture solide.
Niliwapa ninyi maziwa, wala si chakula kigumu.
Pourquoi?
Kwa nini?
Car vous ne pouvez pas la supporter.
Kwa sababu hamkuweza kuvumilia.
Et vous ne le pouvez pas même à présent.
Hata sasa hamuwezi kulivumilia,
Parce que vous êtes encore charnel.
kwa sababu hata sasa ninyi ni watu wa mwili, watu wa kimwili.
Charnel. En effet, puisqu'il y a parmi vous de la jalousie,
Kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kuna kati yenu wivu,
jaloux, des disputes, n'êtes-vous pas charnel?
ugomvi. Je, ninyi si wa kimwili
Et ne marchez-vous pas selon l'homme?
na hamtembee kwa namna ya watu?
Kama mwingine alinwaka nguo, unasikia wivu mroho. Mwingine alivalaka pantalon inakuluma. Donc unaona ungali tu bébé.
Bali mtoto mchanga,
Ungali chini kabisa. Mwingine ashukuru ase, oh, Mungu alishanipatia gari, mimi nashukuru. Mroho akisema, tulisindikizaka wengine hapo tinji uko na magari, ungali tu bébé.
mtoto mchanga,
Hiwivu, hima magomvi, sitasalimia huyu, nipite, inafaa waite pamoja. Frère, hausalimia kwa jua nini? Ingine siku alinisula, ndio na mimi niko na msula. Ungali tu watoto. Asa hata hivi hata hamwezi hata supporter hayo.
mwezi vumilia.
Verset 4.
Shairi la 4.
Quand l'un dit,
Kwa maana mmoja anasema
wakati umoja iko anasema, moi je suis de Paul.
mimi ni wa Paulo,
Paul iko messager, et un autre, moi d'Apollo.
na mwingine mimi ni wa Apolo.
Apollo iko ministre mandaté, rempli du Saint-Esprit.
Ni mhuduma aliyepewa kazi, anayejazwa na Roho Mtakatifu.
N'êtes-vous pas des hommes?
Je, ninyi si watu?
Qu'est-ce donc Apollo et qu'est-ce que Paul?
Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Des serviteurs par les moyens desquels vous avez cru,
Ni watumishi kwa njia yao muliamini,
selon que le Seigneur l'a donné à chacun.
kama Bwana alivyompa kila mtu.
J'ai planté, ou Dieu messager, Apollo a arrosé, mais Dieu a fait croître.
Mimi nilipanda, huyu ndio mjumbe. Apolo akamwagilia maji, lakini Mungu alikomalisha.
En sorte que ce n'est pas celui qui plante qui est quelque chose,
Kwa hivi basi, hivi yeye anayepanda si kitu,
ni celui qui arrose, mais Dieu qui fait croître.
wala yeye anayetia maji, lakini Mungu anayekomalisha.
Celui qui plante et celui qui arrose sont égaux.
Yule anayepanda na yeye anayetia maji ni mmoja, ama uko sawa sawa.
Hii leo ukisema hivi uko na hata mtumishi fulani, Niliwahi kuwa kwa asamble kubwa kushinda hata hii. Banaume kunishinda ba miaka. Pasteur anatoka yulu mshere.
Mchungaji,
Iko nasema, mtu akisema kama yeko mtumishi sasa Frank, unatoka mkisomo yake. Bon. Nikaangalia mwingine niko nasema akose kutakuwa mwana anasema ha pasteur. Watu waniitika tu. Sio. Ili inatoka wapi? Donc hii verset haexiste kwao.
shairi
Mtu akisema kama yeye iko mtumishi sawa sawa Frank, toka mkanisa yake. Ile inakuwa sababu ya utoke mkanisa niende wapi tena? Voilà.
cho
Esprit le Dieu niko napenda kila mtu angalie.
ile roho siko nashambulia watu.
Siko na attaquer batu. Non, non. Frère Frank c'est mon frère.
Ndugu Frank ni ndugu yangu, alikuwa mtumishi wa Mungu.
C'est un serviteur de Dieu. Sasa wengine bote ni watumishi. Mimi siko adui. Unasikia watu wanakuwa na sajile ko contre Frank bakabe hao.
Lazima wanasema uongo.
Iko bongo. Niko hata na foto yake kunyumba. Niko hata na mabrochure zake. Mimi nasomaka mahubiri yake. C'est un frère serviteur comme tous les autres.
Ni ndugu mtumishi kama wengine wote.
Celui qui plante et celui qui arrose sont égaux.
Yule anayepanda na yule anayemwagilia maji wote ni sawa sawa,
Et chacun recevra sa propre récompense selon son propre travail.
na kila mtu atapokea thawabu yake mwenyewe kulingana na kazi yake.
Hatuko hapa juu ya kulipa watumishi. Bose wao watabalipa. Kwa juu yeye anajua kazi yenyewe biko nafanya. Bali batuma juu yetu. Baba yetu ndio atabalipa. Hatuko hapa kugombania watumishi. Oh, mimi niko fulani, niko fulani. Mfanye angalisho juu ile esprit.
Sio ile roho.
Kila mtu angalie nafsi yake. Iko ya maana sana. Paragraphe tunakamata verset 21.
Shairi la 21.
Que personne donc ne mette sa gloire dans des hommes,
Basi mtu yeyote asitie utukufu wake ama asisifie mtu,
car tout est à vous.
kwa Sababu vitu vyote ni vyenu.
Ni utajiri yetu. Haiko tena kwanza tena kulumana lumana juu ya fulani. Mungu aliwapa, iko alitupatia nao, ni watumishi, iko utajiri yetu. Ile ndio position mzuri.
Ndio mshimamo.
Soit Paul, soit Apollo, soit Kefa,
Kama ni Paulo, ama Apollo, au Kefa,
soit le monde, soit la vie, soit la mort, soit les choses présentes, soit les choses à venir, tout est à vous.
au dunia, au uzima, au kufa, au vitu vya sasa, au vitu vitakavyokuja, vyote ni vyenu.
Et vous, vous êtes à Christ.
Na ninyi ni wa Kristo.
Nyie hamuko ba mutu fulani, hamuko ba mtumishi fulani, vous êtes à Christ.
Ninyi ni mali ya Kristo, na Kristo ni mali ya Mungu.
Et Christ est à Dieu. Na kichwa yetu sie bote ni Jésus Christ.
Ni Yesu Kristo.
Maintenant, esprit ya Nicolaïsme inafaa nini? Kwa nafasi ya Roho Mtakatifu, kwa juu ule ndio alipashwa kuwa boss wasie bote, na muhubiri na beba nikala kule na baimbaji.
Tajiri
Sasa ule patron moya senye iko ndani yangu, iko ndani yako, iko ndani yako, anatufanya sie wote kuwa hii moya.
ule tajiri, kitu kimoja, ule ndio tajiri.
Ule ndio boss. Sasa roho ya Kinikolai au lieu ya kuonesha batu Kristo, ile roho inaonesha batu.
Pahali kuonesha Kristo,
Donc batu banakamata fasi ya Roho Mtakatifu. Batu banakuwa najivunia batu, na ndio inakuwa sie tuko ba fulani, sie tuko ba fulani, sie tuko ba fulani. Ili ilianzaka kule zamani, wakati batu baliona kama balishaweza, ndio wakaingiza sasa kibalamu kwa juu mulisha niitika, kisha na mimi napinga Mungu, basi mimi nawapeleka sasa kwenye hakuna Mungu. Kwa juu sasa mnasema mimi niko wa Jules, kama iko tu Jules mimi natembea, kama ni Jules tu mimi nenda na yeye. Fanya angalisho, ile esprit isikukamataki.
ile roho
Fata Jules wakati unaona kama Jules kwa nafata Jésus Christ.
kufuata Yesu Kristo.
Ukiona Jésus Christ ndio mwenye yeye anafata, hakuna problème.
Ukiona Yesu Kristo,
Mais wakati anaachana na Jésus Christ, uache Jules, endelea na Jésus Christ.
achana na Yesu Kristo, endelea na Yesu Kristo.
Iko profondeur.
Ni kilindi
Shetani alifanya namna gani? Anaingiza Nicolaïsme.
anaingiza Kinikolai,
Batu banakuwa naangalia njo mutu, habaone tena Kristo.
hawaone tena Kristo.
Mwangalie kazi ya Mungu vile iko. Kamata mfano ya mtumishi wa Mungu Filipo.
Filipo,
Alienda nenda angalia Nathanael.
Nathanaeli,
Anambia Nathanael, tulishapata. Mshapata nini? Maandiko ishavaa mwili. Kumwanzo kulikuwa neno, neno ilikuwa pamoja na Mungu, neno imevaa mwili. Ile maneno yenyewe Moize alikuwa anasema leo iko inatembea mumikoba. Ye Masia. Bakanja ongea pale, Filipo akasema usiseme mingi, kuya nikuoneshe kwenye iko. Kazi ya mtumishi njoo ile. Ni kuleta frère, kumpeleka, kumuonesha voici Jésus.
kuleta kuonesha Yesu njoo huyu,
Kisha we mtumishi unatoka munjia, Mkristo anabakia na ushirika pamoja na Kristo. Voilà l'œuvre.
ile njoo kazi.
William Marion Branham anasema si afanyaka kosa ya kuleta watu kwangu, hata kukanisa yangu hapana. Mi niko na souci moya ni kuleta Mkristo ahusiane na Kristo.
Masikitiko moja,
Sasa mimi naona ile uhusiano ishaingisha kamata profondeur, connaître Christ, kusudi Kristo akufekonde.
kilindi, kujua Kristo akupatie mbegu
Sasa ili naisha, mimi nasema nilishamaliza kazi.
zika,
Sasa leo unaonesha kabatu Kristo anaendelea kuangalia njoo wewe.
nabaonesha Kristo
Unasema Kristo njoo ule, anasema amen. Kumbe kuna kuangalia njoo wewe. Iko esprit.
ni roho, ni roho ya upotevu.
Iko esprit ya perdition. Olia kuzaliwa mara pili, unasema unajiunga na kanisa unapotea.
Bali
Mchanga haina salut.
mchanga haina wokovu,
Umoya tu mwenye iko anasauve ni Jésus Christ.
mwenye naokoaka ni Yesu Kristo.
Anatumikishaka batu, anatumikisha batu, mais iko ye njo peke yake njo iko anasauve.
Tuko naokoa
Alors ile esprit njo Nicolaïsme.
ile roho njo Kinikolai.
Batu njo wanaokoa wengine. Utono unamuuliza mtu ini Kwetu sie baisha katala vile, kwetu sie abapingake vile, banatana batu njo nishabakataza Butembo Tabernacle.
Maskani ya Butembo.
Mwache tabia kusema Jile apendake vile Jile, Jile ana mbingu. Mungu mwenye peke njo nilibaonesha. Nasema tabakatalaki ile siku kujijuma. Se nilibaenseigner akili kidogo njo naacha bakuelewa.
Hukumu. Niliwafundisha
Kamata position na hivi asema Bwana.
mata mshimamo,
Onesha position yako kuna itosha mu Biblia.
kisha mshimamo wenyewe unatosha katika Biblia.
Hapana kuonesha position ya mtu fulani.
Mshimamo
Kamata position we peke. Na biko nasema juu ya Branham Tabernacle.
maskani ya Branham
Siku mutawekaka mutu njo akwa na confirmer kwenu neno, ile siku ile heure munakuwa zehebu.
hakuna bathibitishia neno ile wakati ile saa
Bandugu zangu, iko profond.
ni akili tu
Tukue libre nyuma ya Roho Mtakatifu, hapana nyuma ya mutu.
huru.
Mutu anabakia mutu na Mungu anatumikishaka batu, me batu banabakia tu batu. Mungu njo mwenye tuko nafata ndani ya ule mutu, me tuko naona ule Mungu na uko naona Mungu. Biblia inasema wote watafundishwa na Baba.
Biblia
Anasema kama unasikia enseignement du Père na unairetenir, alors ile yenye unasikia unaretenir inakupeleka kwa Fils, na mumikono ya mwana l'œuvre de Dieu va prospérer.
fundisho ya Baba na unaishika na kupeleka kwa mwana. Kazi ya Mungu itastawi.
Unaona secret ya réussite.
Naona siri ya kuweza
Sasa roho ya Nicolaïsme, olie batu baone Mungu mwenye kwa anafanya kazi inaba aveugle.
roho ya Kinikolai inawapofusha.
Na ile sasa kumwanzo ilikuwa maœuvre, kisha inaenda kuwa njo doctrine.
Ilikuwa matendo, nenda kuwa fundisho,
Kama uko na fulani ulishapotea, kama una fulani hautakuwa enlevé.
hautanyakuliwa.
Mungu wangu, kwa sema mon Dieu, tunazeeka, tuanze tena hubiri, nguvu inaisha.
Mungu wangu
Kasema basi Mungu mapenzi ya kufanywa. Kama uende kwa hichi somo unapotea, uende kwa hichi njo utaokoka. Iko maluga ya Nicolaïsme.
ya Kinikolai,
Toka hapa uende hapa njo utaokoka. Kisha unaona alikuwa mwizi hapa, anabakia tu mwizi pale. Ile ishafika pale sebo, bali nishaokoka. Na sio na mwingine fulani, munioneshe Kristo.
nionyeshe Kristo.
Inatosha. Hapana kunionesha batu. Na leo tushakuwa na vita ya watu, hatuko na vita ya neno. Kisha unaona mtu anikala kwako, iko anasema tu mutu mutu mutu, niambie neno ya Mungu. Unaniambia mtu nimefanya nini? Kama alikosa, va voir ton frère.
Enda umwone ndugu yako
Unanielezea mtu nimefanya nini? Nielezee Kristo, ile inanitosha. Nicolaïsme au lieu et place du Saint-Esprit.
Kinikolai. Nafasi wao wanatia Roho Mtakatifu
Kufasi ya Roho Mtakatifu, Nicolaïsme inaweka batu, inaweka vyeo. Leo nakuona hatunaambia mtu angalia hii maandiko haiseme vile, sasa uko nani? Si fulani ashakasema. Si njo bapape bale benyabo habakosake, benye walisema njoo avyo, ishakuwa katikati yetu.
mapapa
Batakuonesha écriture wazi, mais unasema nani njo alisema?
kuonesha andiko,
Ni fulani. Saa ole, si fulani ashaka bisema. Ule fulani hana droit kuconfirmer écriture.
ana sheria ya kuthibitisha andiko.
Non, non. Ni écriture ndio inampa ye valeur.
Ni andiko ndio inapatia bei, haiko ndio ataleta bei kwa andiko.
Haiko yeye ataleta valeur kwa écriture. Leo sasa batu baishi kala fasi moja. Na nabii kona bisema mwi kizazi. Anasema bati kala fasi moja kisha anasema si la sasa mfate hivi. Conseil ya batu ndio inakuwa dicter uongozi ya Bakristo.
Mashauri ya watu inawaambia yenye mtafanya.
Ile njo Nicolaïsme.
Ile ndio Kinikolai ninaichukia ile.
Mungu anasema je hais cela. Mtu mwana tawala. Frère Branham alikuwa kana kanisa lokale hii moja.
Kuna kanisa ya mahali moya,
Mwenye anapata kitu ingine, wengine walikuwa wasosia yake tu. Biko basosie kwa natumika kama basosie. Mais église locale yake ilikuwa katu Branham Tabernacle.
makamu kanisa yake ya mahali
Alizunguruka mdunia mzima, hakwenda fanya nyingine église.
wanafanya ingine kanisa, haikukuwa njo kazi yake
Wajua haikukuwa mission yake. Mission yake ilikuwa kutia watu en contact avec le Seigneur Jésus-Christ.
kuwatia katika uhusiano na Bwana Yesu Kristo.
Voilà. Mais leo tona mtu mwiko na makanisa tano, makanisa ine, ye ana injo mkubwa wengine makanisa yote.
Njo ile
Na injo iko na droit ya kutosha ule pasteur mwingine akifanya kosa kama hana ushirika na ye atafanya njama namna yote, kisha kesho tutasikia haiko tena pasteur.
njo na sheria
Voilà.
Le nicolaïsme.
Kinikolai, tafadhali,
S'il vous plaît. Il est qu'aux profondeurs de Satan.
ni kilindi ya shetani Yezebeli.
Jezabel. Jésus-Christ anasema wakati tutainua mwana wa Adam, yeye atajivutia watu kwake.
Yesu Kristo
Tusinue mutu. Hatuko hapo juu ya kuprêcher mutu.
kuhubiri mtu
Hapana. Na ba branhamiste, na ba frankiste, bote biko mushimu moya.
na wakuamini Branham na wakuamini Franki,
Sie tuko ba chrétien.
tuko wa Kristo.
Hakuya kwa ba poliste, hakuya kwa ba periste.
Hakuweka kwa kuamini watu mingi.
Ilinipatia huruma, ilinipatia kilio wakati ona bien-aimé alikuwa nikala hapa, ashakuwa enseigner hapa, ashakenda fasi nyingine, mimi nenda mkuta, ase oui frère, mimi niko branhamiste, mimi sina haya kusema branhamiste.
Mpendwa,
Oh, hayo kama nakufa. Eh? Benye abaamini ujumbe biko nasema, enyewe uko ba branhamiste, nikawaambia se no, mimi siko branhamiste, niko chrétien. Yeye anasema mimi niko branhamiste, mimi niko branhamiste. Sasa basi maisha mwangika. Twende tu mbele. Haiko juu fulani alisema njoo mimi naamini, me juu Mungu alisema kukinywa yake njoo mimi naamini. Naona Mungu alitumikisha kinywa yake juu ya kunitembelea. Mimi naamini. Kwa juu ya mwanadamu itapita. Yesu anasema yote yenye Mungu akupanda itaongolewa tu. Les profondeurs de Satan.
Vilindi vya shetani,
Nawaza mu ya sababu sasa tuliona vizazi ile kizazi ya Efeso, tukaona kama ni ile ndio ilileta madivision.
magawanyiko,
Ile tu batu iko na jikokotea watu. Maandiko iko nasema batakuwa katikati yenu, batakokota watu nyuma yabo, hapana nyuma ya Yesu Kristo.
hapana nyuma ya Yesu Kristo.
Ukiona ile hautaitika kuingia mu division. Mais kama hauone, iko myomba yangu, iko grand frère, iko petit frère, iko papa, iko bwana yangu, na unaweza kuwa una servir Mungu. Ile njo maandiko iko inasema.
Tumikia Mungu.
Mungu anasema kama utubu awache ile, nitakuua mimi peke. Jésus Christ iko moya na Biblia inasema Christ est-il divisé?
Je, Kristo amegawanyika?
Pourquoi Butembo tuko na macombien?
Kwa nini?
Ma tendance. Acha nisomee citation ya Frère Branham.
Ile ile tamshi ya ndugu Branham,
Kwa mwenye na masikio ya kusikia asikie. Paragraphe 121.
fungu la 121,
Ya mahubiri âge ya Thyatire.
kizazi cha Thyatira,
121.
121.
Alors, les vrais Nicolaïtes, c'est Nicolaïtes froids
Kwa hiyo ule Mnikolai wa kweli, ule Mnikolai wa baridi na wa kiinje
et formalistes qui voulaient de cette organisation.
aliyependa ile undo
Wakati ndani ya Agano la Kale, wakati Jeroboam alienda tosha kutenga batoto ya Mungu kubatosha Israeli, ya kwanza alianza fanya ni kupindua kwanza, kuwapatia sanamu.
Yeroboamu
Kwa hiyo alisema nikibaacha batarudia Jerusalem, umeni bape kitu yenye bata adorer.
yenye bataabudu
Muangalie l'esprit ndani ya kila division.
ile roho katika kila magawanyiko.
Inafaa bapapatie baamini kitu itaacha wanasahau kwenye walitoka. Inafaa bapatie kitu kama ile haiko, hakuna namna kuendelea. Nicolaïsme inayua kuremplacer kusudi batu bawaze kama biko namtumikia Mungu, na kumbe ni interprétation particulière ndio iko ndani.
Kinikolai inajua kubadilisha, ni tafsiri ya kipekee.
C'est Nicolaïte, niko ku paragraphe 121.
Ule 121, ule Mnikolai
Qui voulait de cette organisation Undo se sont mariés.
aliyekuwa anapenda ile undo, walifanya ndoa, muweke kistari ndoa.
Moussoulignez mariage. Maintenant, remarquez la même chose.
Sasa tambueni na ile kitu,
On a fait entrer Jézabel ici, l'Église catholique.
waliingiza Yezebeli hapa kanisa la Kikatolika, na kisha
Et après, elle a fait en sorte que sa fille
alifanya vyote kusudi binti yake afanye ndoa vile vile,
se marie aussi. Et cela a attiré sur eux
na ile iliwakokotea ile ile mapigo,
le même sort. Faire mourir des morts ses enfants.
kuua kwa kifo wanawake.
Kama kuko enlèvement iko biblique, muye kama nei verset na iko biblique.
Kama huko kunyakuliwa ni ya kibibilia, mjue kama na ile shairi ni ya kibibilia vile vile.
Mungu ndio alisema il va faire mourir des morts ses enfants.
Ataua kwa kifo wanawake, ile kifo ya kiroho inajiunga
La mort spirituelle. Elle s'organise, banajifanyia muundo et meurt.
na inakufa, na Toka zamani,
Et avant longtemps, l'esprit s'en ira complètement.
Ile roho itajiendea.
Tukishafanya undo yetu, maanake tunatia mipaka. Mi niko na yua kwa jua hata leo organisation ni kitu nye ba frère mingi habaelewa.
Liundo,
Banaweza kama organisation ni katolike tu na baporo basi.
liundo,
Si tunatoka kule tunaweza kuwa pana tuko na organisation yetu.
na tuko najiunda,
Na biko anasema wakati tunaweka si peke mipaka, tunaamini hiki zaidi ya ile hatutaki, tunajifanyia organisation.
tunajiunda.
Voici comment commence une organisation.
Tazama namna gani inaanza undo.
Le Seigneur révèle quelque chose.
Bwana anafunua kitu fulani, Mungu anafunua kitu fulani, watu wanakuwa wanazungurukia ile kitu fulani na wanaanza kakundi kundi fulani,
Dieu révèle quelque chose. Les gens viennent tout autour et commencent un isme. Banatia mipaka. Nous croyons ça, c'est tout.
tunaamini hii na vinaishia pale,
Hakuna kitu ingine tutaongeza pale. Ile ile yenye Mungu alifanya leo, kesho kama ule Mungu haiko tena pale, inakuwa organisation.
inakuwa undo.
Tunabakia na kipicha tu cha nje na roho haiko tena pale. Na ile njo kugumu sana batu kuelewa. Mais Mungu alisema atelewesha walio wa kwake. 123.
123,
Mimi nakamata deuxième partie.
sehemu ya pili,
Hii roho iko roho yenye iko inashambulia sana vizazi yote. Batu wanatokaka inakuwa exode, mais ile roho inabafata, roho ya Kinikolai.
inakuwa kutoka
Batu wananja kuwa na macheo, au lieu tubakie ba serviteur, tunakuwa njo ba maître.
pahali tubakie watumishi, tunakuwa wa Bwana.
Au lieu ya kuservir, tunapenda tukue servi.
Pale ya kutumikia, tunapenda watutumikie.
Maintenant, vous avez dû retourner
Sasa mulikuwa mungerudia
et devenir des enfants de Satan.
na kukua wana wa shetani.
Kama unaamini message, kamata message.
Kama unaamini ujumbe, kamata ujumbe.
Niko nasoma paragraphe 123.
Fungu la 123, wana wa shetani, biko na vilindi vya shetani,
Des enfants de Satan. Biko na profondeur de Satan. Et vous, vous êtes organisés.
na ninyi mulijiunda.
Maintenant, une autre lumière est venue au sujet du nom de Jésus-Christ.
Sasa ingine nuru ilikuja kuhusu jina la Yesu Kristo, nuru.
Une lumière. Alors, ils sont devenus prétentieux
Wao walikuwa wa kujidai na wakasema Mungu abarikiwe.
et ont dit, Dieu soit béni. Si vous n'avez pas le nom de Jésus, vous irez en enfer.
Kama hamuna jina ya Yesu mtaenda kuzimu.
Nous l'avons.
Sisi tuko na ile jina na ninyi hamuna ile jina.
Et vous, vous ne l'avez pas. Qu'ont-ils fait?
Walifanya nini?
Ils sont morts sur place.
Walikufia pale pale.
Angalia ujanja yenye tunaita revelation.
Ni tunaita ufunuo.
Kama roho ya Mungu inakufunulia kweli, benzako habaipata. Kama ni roho ya Mungu utabavumilia. Mais kama ile shetani anatumia ile juu ya kukuangamiza, atakupa kiburi. Kisha unakuwa unajua kama hauseme saa mie ulishapotea. Wengine wote wanakufa. Mimi ndio niko tu na kweli juu ya hii. Munaona ile ujanja ni kitu kisema, bo, nielezee tena nisikie mzuri. Ndio kwa maana niko naomba wa frère wa sœur tukue na courage ya kusikiliza tena si benyewe.
Ndugu na wadada, tukuwe na bidii
Usiweze kama ushaelewa, sio unasikia tu une fois.
mara moja.
Na kama uelewe usikate tamaa, rudilia tena. Kuko bitu mingi yenye hatukuelewa sasa tulipokea hii message.
Hii ujumbe kamata kitabu
Na ulikuwa unaona mtu anakamata brochure hivi anaona tu titre ya mpya, ananja champ de missionnaire.
na nje ya missionary
Alishakuwa kwa jua na ile titre wengine wote habana nao.
wakati wa somo.
Eske ulishaelewa benyiko anasema ndani?
Je,
Alors tunaleta tu théorie, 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 tunaacha hivi tunapita.
naleta tu maneno bure, maneno bure, inaleta uvurugu,
Inaleta confusion ndani yetu. Mtu anasema Mungu aishatufunulie kweli. Na kama Mungu alikufunulia, orgueil inatoka wapi?
kiburi,
Kama ilikuwa roho ya Mungu. Mwenyewe alikufunulia, haujui kama ye atafunulia na bengine. Kamata muda kuwavumilia. Mimi unaona unapata ile alinavimba ile ndio itakuwa predication tu moya kushare mpaka kuita chipasula.
mahubiri
No, kama uamini hivi uko perdu. Kama ndio tulikamata ma 3 ans et demi, tunakamata ba vierge folle, tuna kila kitu mask.
napotea. Saa tatu na nusu, bikira pumbafu,
Kila kitu inakuwa sababu ya kuchanana. Kisha tunaenda jifanyia chetu. Voilà.
jo ile
La profondeur de Satan.
vilindi vya shetani.
Mwenye hakusikia kama ni wa Mungu atasikia kwa wakati wake.
Nu inacha Mungu nasema si ndio tuko nao. Wengine wote washakaanguka. Hii maesprit ya kuangusha wengine maassemblée yote tunaitosha wapi? Ba fulani washakanguka.
Wandugu,
Ile wakati kunaanza kwa wewe ndio Mkristo eh? Wengine washaanguka, ule ashaanguka na wengine washaanguka. Si hapa ndio tuko na saine doctrine.
anafundisha utakatifu.
Kaserveni na wayala, chuki iko ndani yenu, hakuna hata upendo ndani yenu. Kweli ikupatia upendo zaidi na uvumilie mwenzako. Yesu Kristo aliishi na wafuasi wake miaka 3 na mekule kumwisho.
Yesu Kristo.
Philippe mwetu tulianza ongelea hapa, alionyesha Yesu Kristo, mimi alikuwa hajui divinité.
Filipo, Yesu Kristo alikuwa anajua uungu wa Yesu,
Ile yenyewe nakupatia buyuwai, unaweza kama wewe unajua mwenyewe ajue kama weye iko perdu, iko wengine hawatakuwa enlevé, ndio ba vierge folle.
anapotea atanyakuliwaka, njo babikira pumbafu,
Iko esprit ya Nicolaïsme.
ni roho ya Kinikolai
Alors batu iko najiunga kwa kitu kenye akana maana, me banakapa importance kusudi wajifanyie kundi yabo.
wanatia umuhimu
Ndio yenyewe nabii ko naongea hapa. Anasema kisha tuona benye biko nasema bote iko ba pentecôtiste, kuna ko ba pentecôtiste ya hii tendance, pentecôtiste ya hii tendance, pentecôtiste ya hii tendance, c'est vrai.
Pentekoste kuelekea fasi fulani ya hii mwelekeo fulani,
Esprit ya nini? Organisation.
roho ya dhehebu, vilindi vya shetani.
Les profondeurs de Satan. Vous vous êtes organisés.
Ninyi mulijiunda nini?
Qu'est-ce un enfant de Jézabel?
Mwana wa Yezebeli,
Ils sont tous morts.
wote wamekufa.
Pale hakuna mwenye atakuitikia. Sasa nakuona. Sie tunaenda de l'avant.
Tunaendelea tu mbele, nabo wanaendelea mbele.
Nao wanaenda de l'avant. Na nabii anasema muangalie hii roho wakati kusha kuwa mariage na hii profondeur.
Ndoa na ile kilindi,
Abarudi yake nyuma. Banaendeleaka. Na bote beko nazala, bana bazala tu mu esprit ile ile moyo.
mwili ile roho,
Munaona kwenye tuko mulango ni mwembamba, mwembamba sana sana. Na Mungu alipenda mimi na wewe tujue maneno kusudi tukamate position.
mshimamo
Frère, mimi niko huku Belgique, nende kusanyika wapi? Unaza mimi na hiyo makanisa yote ya Belgique. Kamata shujio ya mtu mwenye masomo. Sie tuko na hii ligne, sie hatuko na hii ligne.
na ile kamba tuko mwi mstari
Leo mhubiri akwenda kuhubiri inafaa ombe ruhusa. Voilà ma esprit ya Nicolaïsme.
ile njo maroho za Kinikolai.
Na kama ulienda hubiri huko watenda kuuliza ma question, ulienda kule juu ya nini?
Maswali
Kama uko munganga, si unaenda kwenye wagonjwa biko kusudi wapone? Haukupata ruhusa yetu. Tulishakataza. Hatuwezi tena enda na wafulani. Hatuwezi hubiri tena na wafulani. Voilà les profondeurs de Satan.
njo ile vilindi vya shetani.
Que celui qui a des oreilles pour entendre, qu'il entende.
Laiti yule aliye na masikio kwa kusikia asikie.
Ni ile nilipenda kuwachangia na nyie wandugu. Mnaona ndani ile mwili kizazi kuko ingine kitu mwa mbili tutagusia kule mbele vile nabii kwa anaendelea. Iko anasema mimi najua matendo yako, mimi najua imani yako, mimi najua hiki kyako, mimi najua hiki kyako, mimi najua hiki kyako. Mimi tena kule chini anaenda sema kama hawachane na mafundisho ya Jezabel, kukufa tu nitakuua.
Yezebeli,
Hata nuko na ile matendo yote yenye sisi tunaona kaka iko matendo mazuri, ni kitu kenye Mungu anachukia. Anachukia juu ya nini? Kwa jiko profondeur de Satan.
vilindi vya shetani, Kinikolai, Kibalamu, Kiezebeli, mafundisho ya Yezebeli, ile roho ya Yezebeli
Nicolaïsme, Balaamisme, Jézabelisme, doctrine de Jezabel. Angalia ile roho ya Jezabel haitakubalianaka na roho ya Mungu. Alikuwa adui wa Eli
ilikuwa adui wa Eliya,
mpaka kwenye alitaka kumkata shingo. Mungu akajikamatia mtumishi wake anamtia mchar de feu. Jezabel anabaki kwa na ningemupata. Même esprit.
ile ile roho,
Batu banakufa lakini roho zinaendelea. Ile roho kama uko na ile doctrine utaona verite ya Mungu, batumishi vrai ya Mungu hamutaelewanaka nabo.
ile fundisho kweli ya Mungu, watumishi ya kweli ya Mungu
Utakuwa tu na sababu tu ya kuwapinga na kutafuta tu ya kuwaua. Ule ndio alikuwa Jezabel.
ndio alikuwa Yezebeli, ni dhehebu ya Yezebeli,
Na hii zehebu Jezabel mwisho atatafuta atuue, atatupata, tutapanda niko na c'est le même esprit.
ni ile ile roho.
Nina inua macho yangu kwa Mungu aketie juu. Tusimame.
200, 200, 270.
278.